Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 29 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema ajali yateketeza walimu wanne. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, inasema ajali yateketeza walimu wanne. Lakini mchezo mchafu, mawakala wa dada wa kazi, athari zake. Lakini Yanga Omari Yanga afia kifungoni. Yanga Omari Yanga afia kifungoni. Lakini mrithi wa Kinana CCM kupatikana Januari 2025. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema foleni ya mkera Chalamila. Foleni ya mkera Chalamila, hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Na bilioni 33.4 kukopeshwa elimu ya juu Zanzibar. Madereva wazembe 16 wakamatwa Krismasi. Samia agharamia mazishi kadhi Morogoro. Lakini bandari ya Dar es Salaam yateka soko Beira. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kuna habari kubwa inayosema gazeti lako la Zanzibar Leo lina habari kumradhi, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi aagiza wanafunzi wenye sifa wapewe mikopo. Lakini kanisa la mpongeza Dr. Samia, serikali kuongeza kasi ya maendeleo kwa wananchi. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na safari za treni za rejea Sudani. Hiyo ni habari kubwa inayosema Othmani ahimiza utumiaji fursa ya uwekezaji. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti lako la Mzalendo linasema vipaumbele vitatu vya kamanda mpya trafiki. Wasomi nchini wawapa mchongo vijana 2025. Lakini Othmani SMZ kuimarisha mifumo ya kimahakama. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo, tunaangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa inayosema mechi ya mabao, Maniu sasa ya saka kipa, Max Musonda wakoleza mzuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wananchi linasema Oseti anakuja kuwapa raha wananchi, makubwa ya PSG yanakuja Yanga. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti lako la Mzalendo kwenye michezo naandika ngoma aibeba Simba, Ramovic azitolea macho pointi 3 Fountain Gate. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mzalendo kurasa za mbele kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Simba yaituliza Singida Big Stars, Yanga Fountain Gate kufunga mwaka leo. Lakini Amorim aiomba United kumsajili Mendes. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye michezo. Na kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo inaandika Simba mwamba kileleni, TFF yawaza kombe la dunia, lakini Yanga kuendeleza moto. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba yaituliza Singida Big Stars. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.